Huku vitu vinaharibika huku. Afya bora vitu vinaharibika. Biko na baba bajene huku ovyo. Mabisi ziko nakimbia.
Motesha ganga waka.
Acha vile. Njo bale biko kamata bajene huku. Huku biko kamata bajene hapa kwa afya bora, mimi naenda kwangu.
Masasi hapa. Wanaume wanipiga masasi hapa.
Wasenza la kupia nini? Wasenza la kupia nini?
Naam, karibu sana ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Kama ni mara ya kwanza kuingia na channel hii, uweze kusubscribe, like, comment au kusabone kwa lugha ya Kifaransa. Hapa leo tumekuletea habari nyingi sana, tumekusanya habari nyingi kwa wingi kabisa, ambapo lakini bado tunajikita Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pale ambapo bado kabisa machafuko yanaendelea, mapigano yanaendelea kati ya jeshi la serikali pamoja na M23. Tutakwenda kuambia habari zote ambazo zinazoangalia kanda ya Ziwa. Karibu sana kwenye channel hii ili uweze kupata habari mbalimbali. Kama hujasabone uweze kusabone, kama hujasubscribe uweze kusubscribe ili uzidi kupata habari zetu kwa uhakika kabisa hapa kutoka channel ya Muteba TV. Karibu sana. Goma. Goma leo asubuhi ya tarehe 24 watu 16 wameweza kupigwa masasi huku wengine wote wakiwa wanakimbia maeneo ya tukio, wakati walikuwa wamekutwa wako kwenye nyumba moja wakiwa wanajifurahisha wanajikalia, lakini vikosi vya ambavyo watu ambao wanaosadikika walikuwa na silaha wameweza kuingia ndani ya nyumba hiyo na kuweza kupiga wote vijana 16 ambao walikuwa wamepatikana ndani ya nyumba humo au ndani ya nyumba hiyo, wakiwemo vijana wa miaka 16, vijana wa miaka 18 pamoja na 20 wameweza kufariki katika siku ya leo, huku wengine mitaani wakiwa wanakimbia, msako mkali sana ukiwa unaendelea ndani ya mji wa Goma, huku wakitafuta vijana mbalimbali ili waweze kujiunga na chama cha M23 au waasi wa M23, huku vijana wengi wakiwa wanakimbia, wanapanda wanashuka. Kama mlivyosikia hapo mwanzo, nimeweka kwa hiyo video, wamama wanalia watoto wao, huku wengine wakiwa wamepelekwa hospitalini ambao walikuwa wamepata majeraha mbalimbali. Vyombo vyetu vya Muteba TV vimeweza kunukuu na kuona matukio hayo na wameweza kututumia nazo ili tuweze kuzipeleka kabisa mahali husika, ambapo ndo hapa kwenye ofisi yetu ya channel ya Muteba TV. Wamama wanalia, wanalia watoto wao vijana pale Goma, lakini watu wengi wameweza kuzungumza ya kwamba wale waliowaua ni M23 ambao wanaendeleza na mauaji kabisa kwa vijana wadogo wadogo wote ambao wanapatikana pale Goma. Lakini maswali makubwa sana ambayo watu wanazidi kujiuliza, wanauliza sasa inakuwaje vijana wanakufa? Sasa serikali hiyo ambayo Corneille Nangaa anatawala wataongoza wanani, huku vijana wote wakiwa wanaisha, na kuanzia vijana wa miaka 35 kushuka wote wanapata shida kubwa sana pale kwenye mji wa Goma. Lakini kumeweza kukamatwa wengine ambao walikuwa wamepanda meli ili waweze kukimbia kwenye mji ule wa Goma, lakini wameweza kurudishwa na wameweza kuuawa. Ukienda kinyume na sheria pale Goma, habari ni mbaya, huku wengine wakiwa nalia njaa, hali ni mbaya. Lakini channel ya Muteba TV imeweza kuweka namba hapo, namba za ofisi zinatoa kwa yoyote yule ambaye anaweza kujisikia kuchanga mchango wake hapo, unaweza ukatupigia namba hiyo za ofisi kwenye channel ya Muteba TV, namba za WhatsApp, ili uweze kutuma mchango wako wowote ili tuweze kuwakilisha pale Goma kwa wajane na mayatima, kwa wale ambao hawajiwezi kabisa. Endelea kusikiliza channel ya Muteba TV kwa sababu tuna habari nyingi sana ambazo bado tunakuandalia, na uendelee kutuandikia bado unapatikana wapi na unatupata kutoka nchi gani.
Karibu sana kwenye habari zetu hizo, lakini tukiachana na hiyo, kwenye uwanja wa mapambano Lubero, hali ya machafuko yanazidi kuripota katika siku ya leo, huku mapambano yakiwa wanapigana vikali sana pale Lubero, huku FARDC pamoja na wazalendo wakiwa wanashirikiwa na jeshi la kutoka Burundi, huku wakiwa wanapambana na vikosi vile vya M23, huku mapambano moshi unazidi kusikika maeneo kabisa mbalimbali ya maeneo ya Butembo, huku wana Butembo wakiwa na wasiwasi kubwa sana. Lakini tukiachana na habari za Goma, tunaelekea kwenye mji wa Bukavu, huku wanajeshi pamoja na polisi wakiwa wametoka maeneo hayo wakawapeleka kwenye mji wa Goma ili waendelee na mafunzo. Hatujui kinachoendelea, lakini bado channel ya Muteba TV inazidi kufuatilia taarifa hizi kwa ukaribu sana, ili tujue kile ambacho kitakachoendelea kwa hawa wanajeshi na polisi ambao wamepelekwa maeneo yale. Lakini tunapoendelea na habari zingine zetu, tunaingia kwenye mji mwingine, Baraka. Baraka tarafani Fizi, kumeweza kuonekana hali ya wasiwasi katika siku ya asubuhi ya leo. Kwa wale ambao tayari wako alfajiri kabisa na ni asubuhi, basi hali ya wasiwasi imeweza kupatikana na watu wengi sana wanaonekana hawataki kufungua duka zao, hawataki kufungua ofisi mbalimbali, huku wasiwasi ikiwa nyingi kwamba kuna vikosi vingine ambavyo viko na silaha vinaweza vikavamia mji wa Baraka asubuhi ya leo. Kwa hiyo watu wengi wana wasiwasi na wameweza kutangaza ya kwamba watu wasifungue ofisi zao, wasifungue duka zao, kwa sababu siku ya leo kutakuwa kimbembe, labda wanaweza kapiga masasi na hali inaweza kawa mbaya kabisa, kwa sababu wasiwasi ni kubwa. Kila mtu aweze kukaa nyumbani kwake ili aweze kuangalia hali itakavyopita katika siku ya leo, tukiwa tarehe 24, siku hiyo ya kwanza ya mwezi huu wa pili. Hebu tuendelee na habari zetu katika taarifa zetu hizi siku ya leo. Channel ya Muteba TV, endelea kusubscribe, like, comment au kusabone kwa lugha ya Kifaransa, utazidi kupata habari. Lakini huku tukiwa tunashuhudia watu wengi sana wakiwa wanashuhudia kwamba Kamanyola, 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 tuambie habari za Kamanyola. Kamanyola tangu M23 waliingia Kamanyola, hatujapata habari zingine zozote zile za kwamba kuna watu wengine wanadhibiti maeneo yale. Taarifa zetu tangu zilitupa kwamba Kamanyola inadhibitiwa na M23, lakini watu wengi wanaandika SMS zao au comment zao ya kwamba Kamanyola ipo mikononi mwa wazalendo, lakini kama channel ya Muteba TV hatujabahatika kupata taarifa hizo, hatujabahatika kabisa. Lakini kwa sasa bado sisi tunajua kwamba taarifa zetu zinazozidi kutufikia kwamba Kamanyola iko mikononi mwa hawa M23, lakini watu wengi sana wanatuandikia wanasema hapana, Kamanyola iko mikononi mwa wazalendo. Hizo inawezekana ni habari zingine, lakini sisi kama channel ya Muteba TV tunajua na taarifa zetu, tuna taarifa zetu nzuri tu kamili ya kwamba Kamanyola iko mikononi mwa M23. Lakini watu wote ambao wanapatikana maeneo yote ya uwanja wa vita, M23 bado wangali hawajakanyaga kabisa kwenye tarafa la Uvira, hawajakanyaga kwenye tarafa la Uvira. Watu waache kusambaza habari za uongo ambazo hazipo kweli ndani mwake. Mahali M23 walipo na mji wa Uvira ni karibuni kilometrage kama vile 90 au 80 kwa kufika kwenye mji wa Uvira. Bado wangali mbali kabisa, hawajakuwa karibu na maeneo yale, lakini huku wakiwa wanafanya meeting au meeting zao maeneo mbalimbali au M23, huku wakiwa wanasema kwamba Yakutumba, General Yakutumba aweza kafanya kitu kabisa, eti anakuja kupigana nao wakati wao wameshakimbiza malori na malori za wanajeshi makomando wa kutoka Burundi na kukimbiza FARDC. Je, hawa wazalendo ndo watakuja kufukuza kabisa M23 kwenye miji mbalimbali pale Bukavu? Naam, ni kwamba wanaweza wakaja kuwafukuza kwenye mikoa miwili, sababu tumeshuhudia wameweza kufanya vikao mbalimbali ambavyo wanasema kwamba hawawezi wakarudi nyuma kwa sababu ya wameshakamata mikoa yao mbili. M23 hawezi wakaachia hiyo mikoa na ni mikubwa sana, hawezi wakaachia. Lakini huku tukiwa tumeshuhudia mabarua mbalimbali ambazo tumeweza kuziona zikiwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii na ikawa imetufikia sisi kama ofisi ya channel ya Muteba TV, na ikiwa tukawa tumeisoma, ikiwa inasema kwamba tarehe 24 ambayo ndio siku ya leo, ambapo kwa wale ambao kwa Afrika wameshaamka na kwa wale ambao ngali Marekani bado angali tarehe 23 na Kanada na maeneo mengine. Barua hiyo ikawa inaeleza kwamba hawa M23 watakuwa wameacha mapigano kuanzia tarehe 24, lakini bado hatujaona, na wakawa wameshuhudia kwamba maeneo zote ambao wanapatikana wataondoka. Lakini huku vikosi vingine vikisema hatutaondoka. Kwa hiyo hapo bado habari bado zinachacha na hazijakamilika vizuri kabisa kwa M23. Tusubirie tutakapofika jioni tutakuja kuwapa habari kamili kabisa ambayo itapatikana hapa hapa kwenye channel ya Muteba TV. Tunaelekea kwenye maeneo mengine ya Minembwe pale ambapo bado mapambano makali yanaripotiwa kati ya jeshi la serikali pamoja na hawa waasi ambao wanapatikana maeneo yale, baada ya vifo ya watu zaidi ya 30 ambao walifariki pale Minembwe. Wamekufa kwa sababu ya kisiasa kubwa, na huyu ameweza kulia, watu wengi wameweza kulia ambao wanamfahamu Makanika na watu wengine. Vilio ni vingi, lakini mpaka sasa hatujajua kama wamewazika maeneo gani. Tunarejea Goma ambapo habari taarifa zimetukuta kwamba huyu mkuu wa mkoa ambaye ameteuliwa pamoja na makamu wake, wengi wao wanapatikana, walikuwa wanatoka, ule makamu wake anatoka Kanada, na hapa kwa sasa kuna taarifa mbaya sana kwake ya kwamba serikali ya Kanada inamtafuta kwa sababu alikuwa shakuwa na uraia wa Kanada, na huku kumbe ni M23, baada ya kuonekana kwenye vyombo vyote vya habari kwamba yeye ndiye aliyeteuliwa kuwa makamu wa mkuu wa mkoa wa pale Goma, huku watu wengine wakiwa wanalalamika sana ya kwamba akirudi tu watamfunga, na nafikiri wanasema wamemfungia kurudi nchini Kanada, na akirudi basi atafungwa kwa sababu ni muasi, anaasi, anaonekana ni muasi, anashika silaha na mambo mbalimbali. Unajua nchi za Ulaya haziruhusu kabisa mtu yoyote kushika silaha kinyume cha sheria. Lakini tunapoendelea na habari nyingi sana ni kwamba wale wengi wao waliokufa pale Masia, wale ambao walikufa Minembwe ni watu waliotoka nchi za Ulaya. Wa M23 wengi ni Wanyamulenge ambao wanaishi nchi za Ulaya. Tumeshuhudia wengi sana ambao wameweza kufa, tumeweza kuona picha zao, wameweza kutoka nchi za Marekani, wengine wanatoka Kanada, wengine wanatoka Ulaya, Australia, wengine maeneo mengi sana za Ulaya, kisha wanakwenda kupigana pale Kongo. Na ndio maana kile kikosi kikubwa sana ambacho kilifariki pale Minembwe, wengi wao walitoka nchi nyingi sana za Ulaya, na ndio maana vilio ni vingi, watu wamekufa. Na tumeshuhudia pia pale nchini Tanzania, kambi ya Nyarugusu, kuna watu wengi sana ambao wameweza kutoka pale, ambao ni Wanyamulenge wengine ambao wameweza kutoka pale na kujielekeza Goma kwenda kupigana. Picha zao zimeweza kusambaa kabisa kwenye mitandao ya kijamii na channel ya Muteba TV imeweza kuhakikisha kuona kwamba ni kweli kabisa wengi sana M23 wako maeneo zote. M23 watu wasifikiri wako tu Goma, kwa sababu vyombo vyetu vya habari vinazidi kuangalia. M23 iko Marekani, M23 iko fasi nyingi sana, hata Kanada wapo, Ulaya, nchi za Ulaya wapo, ya wako maeneo zote zile, kwa sababu wakati wa vita wengi wao wanachanga michango, wengine wanapeleka habari hizo kabisa, wanaenda kupigana, wanachukua hela zao, wanasupport vita. Unapochukua pesa zako na support vita, na wewe pia utakuwa ni msaliti kwa maeneo yale. Ka channel yetu inazidi kusambaza habari zetu mubashara kabisa hapa. Usisite kusubscribe, like, comment ili habari zingine uwe unazidi kuzipata. Habari kuu katika asubuhi ya leo pale Afrika ni kwamba vijana 16 wamefariki siku ya leo pale Goma, huku wazazi wao wakiwa wanalia kabisa kwa kusikitika, vijana wadogo miaka 16, 17 wakiwa wamepigwa masasi vichwani na kufa. Picha hizo hatuwezi kuziweka, lakini kwa sababu zinaweza zikaleta shida mbalimbali. Lakini habari kuu katika siku pia ya leo, vijana wengi wanatafutwa pale Goma pamoja na Bukavu huku ili wajiunge na chama hicho cha waasi wa M23. Vijana yoyote anayekataa na uwao anapigwa na kufa. Kwa hiyo ni lazima uingie kwenye chama hicho au lazima uingie kwenye jeshi hilo, kwa sababu ukiangalia M23 tayari wameshakuwa ni wachache sana, lakini pamoja na uchache wao FARDC wana serikali hawako maeneo yoyote ile, wanakimbia vita, wanaenda maeneo mbalimbali, wanakimbia kabisa vita, bado M23 wako mbali. Kwa hiyo wale ambao wanaosema ni kwamba vita nyingi ambazo inayoendelea pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bado ni siasa inayotembea, hakuna bunduki inayopigwa wala hakuna gharama zozote zinazoendelea, bali ni siasa kubwa inayoendelea. Lakini pia tumeweza kugundua au taarifa zetu zimeweza kutufikia kwamba hata bungeni wameweza kutaja majina ya watu wengi sana, wabunge ambao tayari ni M23 na wao, na pia hata mawaziri pia na wao ni wa M23, wapo wengi sana, na pamoja na wanajeshi wa nchi hiyo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pia na wao pia baadhi yao ni M23. Kwa M23 iko maeneo mengi sana. Tumeshuhudia juzi wameweza kukamata M23 pale Kwenye uwanja wa mpira pale Kinshasa wakiwa wanaficha silaha zao kwenye mashimo mbalimbali ambazo zilikuwa zinapatikana pale kwenye uwanja wa mpira. Lakini pia tumeweza kuona wengine pale Lubumbashi wameweza kukamatwa, wengine Kolwezi, maeneo mengi sana wameweza kukamata M23. Kwa hiyo popote pale ulipo, M23 yupo na anafanya kazi kwa umakini sana, na pia kuna viongozi wake wako wengi sana, wengine wanaishi Canada, wengine maeneo mbalimbali. Kwa hiyo channel ya Muteba TV tunazidi kusogezea habari kwa ukaribu sana, huku machafuko yakiwa yanaendelea. Tuweze kukumbusha tena kwamba namba hizo ambazo tumeweka hapo ni za mchango, tupigie ili utoe mchango wako. Chao.